Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu ya kwamba Mungu anaendelea kumtia nguvu pamoja na haya, Bwana anaendelea kumpa imani ya kuvuka na kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunamshukuru Mungu, habari njema ni kwamba mzee wetu Jaji anaendelea vizuri. Mzee wetu Jaji John Mgetta, Bwana anaendelea kumponya na anaendelea vizuri, na ninaomba tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu kwa kweli ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yako yamejibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia najua kwamba tulikuwa gizani kwa sababu jambo hili lilimhitaji baba aweze kutoa maelekezo nini kifanyike kwa ajili ya kusitiri mwili wa mwanae. Na baba ameweza kupokea habari hizi na Mungu ameweza kumtia nguvu akazipokea vizuri. Japokuwa si habari njema, lakini Mungu ameweza kumtia nguvu na kumwezesha kukubali mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipopokea habari hizi, moyo wake umeendelea kumtukuza Mungu ya kwamba Mungu alimpa mtoto na Mungu amempenda mtoto. Na kwa ajili hiyo basi familia pamoja na mzee wamekubaliana ya kwamba mazishi yatafanyika siku ya Jumamosi na ibada itaanza majira ya saa 7. Kuanzia asubuhi kutakuwa na taratibu za kwenda kuandaa mwili, na baadaye majira yale ya saa 4 itakuwa ni chai, lakini chakula cha mchana itaanza majira ya saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 pale mpaka saa 7 kamili tutakuwa tunaianza ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huu ndio utaratibu, ninaomba tuendelee kujiombea wenyewe, Mungu atutie nguvu jambo hili, Mungu atupe neema ya kuweza kuvuka salama. Lakini pia tumuombee askofu wetu pamoja na familia pamoja na mzee wetu jaji, Mungu aendelee kumtia nguvu tuweze kukamilisha jambo hili salama. Mungu awabariki sana. Asante kwa taarifa fupi, ninaomba kuwasilisha.